Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa ZVP Online TV, kwa mara nyingine tena nawaleteeni somo la fiqh katika kitabu cha Matnul Ghayati wa Taqrib. Faslun, kipambanuzi. Wa idha ardha'atil mar'at, zama upindi atakaponyonyesha mwanamke, bila baniha, kwa maziwa yake, waladan mtoto, swara radhio, atakuwa aliyenyonya, waladaha ni mtoto wake, bishartwaini, kwa sharti mbili. Mwanamke yoyote atakayemnyonyesha mtoto ambaye hakumzaa maziwa yake, sio maziwa ya ng'ombe wala sio maziwa ya mbuzi, akamnyonyesha kwa maziwa yake, huyo mtoto anaambiwa atakuwa ni mtoto wake, lakini ni kwa sharti mbili. Ahaduhuma, moja kati ya hayo masharti mbili, ayakuna lahu, ni awe mtoto huyo, duna la haulaini, ni chini ya umri wa miaka miwili. Ili awe mtoto wake, sharti la kwanza linasema ni awe chini ya umri wa miaka miwili. Akiwa juu huwa anakuwa si mtoto wake. Wathani, na sharti la pili, ayurdhia, ni amnyonyeshe, khamsa radhaati, manyonyo matano, mutafarriqati, kwa kuyatofautisha. Sharti la pili lenyewe linasema ili awe mtoto wake wa halali, basi ni amnyonyeshe manyonyo matano mutafarriqati, kwa kuyatofautisha, kama tulivyoeleza katika kipindi kilichopita. Hayo masharti mawili ndiyo ambayo yanasababisha huyu mwanamke aliyomnyonyesha mtoto huyo awe mtoto wake wa halali. Wayasiru, na atakuwa zaujuha, mme wa huyo mwanamke aliyemnyonyesha, abalahu, ni baba halali wa mtoto huyo. Kama huyo mwanamke ana mme wake, basi huyo mme wake atakuwa ni baba halali wa huyu mtoto aliyenyonyeshwa na mke wake. Wayahrum, na ni haramu, ala almurdhia, kwa aliyenyonyeshwa, atazwiju, kumuoa, ilaiha, mwanamama huyo. Huyu mtoto aliyenyonyeshwa anapewa uharamu wa kumuoa mwanamama huyo, kama tulivyoeleza katika kipindi kilichopita katika watu wawili wanaoharamishwa kuolewa kwa sababu ya kunyonya. Wa ila kulli man, na ni haramu kuwaoa wale wote ambao nasabaha, ana nasaba nao. Wale wote ambao huyu mwanamama ana nasaba nao, hao wote ni haramu huyu mtoto kuolewa, kuwaoa. Huyu mtoto anapewa uharamu wa kuwaoa hao wenye nasaba na mwanamama huyu. Wayahrum, na ni haramu, alaiha, kwa mwanamama huyo, hatazwiju, kuolewa, ila almurdhai, na aliyemnyonyesha, wa waladihi, na mtoto wake.
Huyu mwanamama anapewa uharamu wa kuolewa na huyu mtoto aliyemnyonyesha, wa waladihi, na mtoto wake. Huyu mtoto aliyemnyonyesha, yule mtoto wake ambaye huyu mama atamwita ni mjukuu. Kwa hiyo huyu mjukuu afai kumuoa huyo mwanamama. Wa inalat, hata kama wa insafalat, hata kama watateremka chini, hao wote ni haramu kuolewa na mwanamama huyu. Duna man, kinyume na wale ambao kana fi darajatihi, waliopo katika daraja lake. Waliopo katika daraja lake, mfano huyu mtoto aliyenyonyeshwa ana kaka zake, hao kaka zake hawakunyonya kwa mwanamama huyu, basi hao kaka zake wenyewe hawajapewa uharamu wa kumuoa mwanamama huyu. Kama tu hawajanyonya kwa mwanamama huyu, basi wenyewe wamepewa uhalali wa kumuoa mwanamama huyu. Kwa hiyo huyu mtoto atakuwa anamwita mama na kaka yake atakuwa anamwita mke. Au ala tabaqatan, au daraja la juu minhu, la mtoto huyu. Daraja la juu linalokusudiwa hapa mfano ni huyu mtoto baba yake, baba mkubwa wake, wa inalati, hata kama atapanda juu, hao wenyewe hawajapewa uharamu wa kumuoa mwanamama huyu. Aliyepewa uharamu wa kumuoa mwanamama huyu ni huyu mtoto aliyenyonyeshwa basi, lakini hao wengine wenyewe hawajapewa uharamu wa kumuoa mwanamama huyu. Insha Allah tutakutana tena katika kipindi kingine. Mwenyezi Mungu atuendelee kutupa mahaba ya kuipenda elimu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.